Naam, shukran sana. Niko katika kaunti ya Mombasa ambapo mashindano ya muhula wa kwanza ya shule za upili yanaendelea hapa katika kaunti hii, na mashindano haya yanajumuisha mchezo wa mpira wa vikapu, mchezo wa raga ya wachezaji 15 kila upande, mchezo wa magongo na pia mchezo wa handball ambayo ni handball kwa lugha ya Kimombo. Na kando na handball pia kuna mchezo wa kuogelea na pia mchezo ama michuano tofauti ya riadha. Mpiga picha wangu Brian hapo anakuonyesha tu shughuli ambayo inaendelea. Huyo ni mchezo wa mpira wa vikapu ambao unajumuisha timu kutoka eneo la Western ambayo ni Kamusinga, alafu timu kutoka eneo la Central ambayo ni M-Pesa Foundation, na mashabiki pia wa Western wametoka mbali na wamekuja hapa. Bwembo wanazo, unasikia bwembo wanazo hapo. Tuzungumze tuna mmoja wawili watatu hivi. Kaka, tuambie shughuli nzima, michezo imeanza, sijui unatarajia nini? Kwanza tuambie jina na umetoka shule gani?
Mimi naitwa Sami Masindano, ni mwenyekiti wa chama cha NAT Bungoma West. Niko hapa na timu nzima, fan base ya Western yote iko hapa. Kina Simetwe, kina Macklin, kina nani, kina nani, wote wamejaa hapa. Kimoja tu ni kushabikia timu Western. Na hapa katika hii kaunti ya 001, cha muhimu ni kwamba tuna michezo kila aina aina inati. Kuna michezo ya watoto wenye mahitaji speciali, kuna watoto wa shule za msingi, kuna hata michezo ya shule za upili. Leo hii tumetoka kushabikia timu ya FSK Kamusinga ikichuana na Pioneer. Ubingwa tunaubeba. Tuna mashabiki wengine hapa. Tuna Simetwe, kaka Simetwe, hebu toa maoni kidogo.
Wacha nizungumze na wewe alafu nikuje kwa Simetwe. Kaka karibu. Tuambie jina alafu uzungumzie kuhusu mchezo wa raga. Mwaka uliopita tuliona All Saints Embu wakitawala pia mashindano haya, wakaweza kuwabandua nje Vihiga. Je, mwaka huu mmejitayarisha vipi? Tuambie jina kwanza.
Basi mimi naitwa Mwalimu Bernard Wanjala Nyongesa, pia naitwa Simetwe. Nina furaha kwa Radio TV47 kwa kutuandalia kikao hiki cha mazungumzo. Najua hapa kuna talanta ambazo zinaendelea kuibuka, lakini hata hivyo timu Western ndio washindi. Tunajua kwamba talanta zote zinakaa Western na tunatarajia kwamba hata Friends School Kamusinga tayari wameshawabwaka wa Pioneer. Asante sana.
Nitakuwa nazungumza pia na mashabiki wa Central waniambie. Sababu mmejigamba sana. Karibu kaka, tueleze jina. Je, shughuli nzima imeanza leo, tutarajie nini haswa kutoka kwenu?
Sisi kama mashabiki tunatarajia ushindi ukuje Friends School Kamusinga na eneo pana la magharibi kwa ujumla. Kwa majina naitwa Mwalimu Simiyu Diketi kutoka eneo la Bumula, nikiwa shabiki mkuu katika upande wa mashabiki. Asante.
Asante sana. Hata nizungumze na mwanadada pia, yupo ndani, anapiga tabasamu ndio huyo. Dada, tuambie jina lako. Je, wewe unashabikia timu gani? Wewe ni mwalimu pia wa shule gani hivi?
Asante sana. Naitwa Veronica, nafunza shule ya Nzoia Industrial. Niko hapa kwa ajili ya watoto wa nyumbani ambao ni Kamusinga, na ukitazama wako mbele 52-34. Kwa hivyo ushindi ni wetu, tunapeleka Western. Asante sana.
Ndio michuano ya kwanza ya vikundi, kwa hivyo tutakuwa tunatarajia tuweze kuona michuano mingine. Je, ni timu gani ambazo zitakuwa zinatamba? Lakini pia tukizungumzia mashindano ya shule za upili ya muhula wa kwanza, tunazungumzia pia wadhamini wakuu ambao ni Brookside. Tuliweza kuona waliweza kuwekeza zaidi ya milioni 30 kwa kuhakikisha kuwa mashindano haya basi ni ya kufana zaidi. Kwa hivyo nitakuwa pia nikujumuisha tu kuhusu udhamini wa Brookside. Je, unamaanisha nini kwa kina dada, inamaanisha nini kwa wanafunzi, haswa wanafunzi wenu humu nchini?
Bila shaka nataka nitoe shukrani za dhati kwa Brookside. Wameweza kufadhili mashindano haya na ni jambo la muhimu. Wamekuwa karibu na hii hali na tumeweza kukuza vipawa kupitiana na partnership nzuri na Brookside. Tunaomba tu kwamba ingekuwa wadhamini wengine wanajitokeza jinsi Brookside imejitokeza, bila shaka Kenya is a home of talent, tungekuwa na vipawa vingi vinaweza kujitokeza.
Na tukizungumzia kuhusu vipawa, piga picha wangu Brian akikuonyesha shughuli ambayo inaendelea hapo, shughuli ambayo inaendelea pia tunaangalia vikundi, baadhi ya vikundi ambavyo ama michuano kadhaa. Unaangalia mchezo wa raga, kundi haya inajumuisha Serani Boys ambao ni wenyeji wa mashindano haya, ambao ni mabingwa mabingwa wa Coast Region hapa, ili mabingwa wa Nairobi, sio wachache pia wameweza kutamba katika mashindano ya region. All Saints ambao ni mabingwa watetezi, sio mabingwa watetezi pia ni mabingwa wa East Africa Games. Kwa hivyo wamekuja hapa kutangaza hali yao, wamekuja hapa kuonyesha ubabe wao. Mangu High School, alafu kundi ba Marafa Secondary kutoka Pwani, Vihiga Kutoka Western ambao nyinyi pia mnaipigia upato sana. Hao ni mashabiki tu wa Vihiga, alafu Bwake Boys kutoka Rift Valley na Kisii kutoka Nyanza. Mchezo wa hoki, hebu zungumzia haya, acha nikuachie mchezo wa hoki zungumze. Nani atazungumzia? Zungumza.
Kwanza kabisa umeongea mchezo wa raga. Raga japo wanasema mcheza kwao hutuzwa, lakini raga ni mchezo wa Western na bila shaka timu ya Western itachukua, hatuna shida pale. Tunajua kwamba mchezo ule ni wa kule. Hoki ama mchezo wa magongo, huu ni mchezo ambao una ushindani mkubwa. Tunaona kwamba yeyote anaweza chukua, lakini raga tusizungumzie raga. Raga ina wenyewe.
Wagani? Na nilipokuwa nikiendelea tu na shughuli hapa, kuna zile bwembwe zenu mkishabikia timu zenu. Hebu tupigie, hebu tupigie, hebu tuende mkiimba tu.
Khwabanyolile. Khwabanyolile. Esengukula. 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 Esemolola. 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 Oh, khwabanyolile. Oh, khwabanyolile. Oh, khwabanyolile. Oh, khwabanyolile. Esengukula.
Weka mzee.
Esengukula. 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 Esengukula.
Ndio. Ni siku ya kwanza, kwa hivyo ni mechi za kwanza za raundi ya makundi. Je, mashabiki hao watazidi kupiga kelele kuanzia kesho? Je, watapiga kelele siku ya Alhamisi ama siku ya Ijumaa watakuwa wamechujwa? Ni kelele za siku ya kwanza. Je, kesho itakuwaje? Tukiwa hapa katika kaunti ya Mombasa tukiendelea kufuatilia mashindano haya ya shule za upili ambayo yanadhaminiwa na kampuni ya Brookside, basi tutakuwa nakuletea taarifa mwafaka. Je, ni nani ambaye atakuwa anatamba mwisho wa siku? Mimi nikiwa hapa naitwa Duncan Mutua.
Thank you. Asante.
Khwabanyolile.
Naam, asante sana mwanahabari wetu wa michezo Duncan Mutua akiwa katika kaunti ya Mombasa. Bila shaka mtazamaji, dakika 53 imekatika baada ya saa